Shirika da kuzhishaveni wasi sera da kuvavira kwa kulega fungani kwelelomba kwa Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la mwana Yesu Kristo, twapenda kuliinua na kulitukuza jina lako takatifu majira na wakati kama huu. Asante Mungu wetu kwa usiku ambao umepita, kwani Bwana ulitupatia usiku mwanana, na kwa mapenzi yako ewe Mfalme umetujalia kuona siku hii pia maishani mwetu, na kwa mkono wako wa huruma ukatutoa nyumbani mwetu Bwana, ukatuleta katika nyumba hii yako ya utakatifu, ili Mungu tupate kuabudu kwa roho na kweli. Mungu wetu, twanyenyekea miguuni pako majira na wakati huu, tukitubu dhambi na makosa ambayo Bwana umetupata nayo. Mungu ukatusamehe na kutusafi kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani. Pokea sifa na shukrani kwa sababu Bwana una mipango mizuri na maisha yetu. Ndiposa Bwana umetuleta nasi, umetuleta hapa ili Mungu kaweze kusema na mioyo yetu, ili Mungu kaweze kusema na maisha yetu. Tunakushukuru Mungu kwa kutupendelea. Tunakushukuru Mungu kwa sababu una mipango mizuri na maisha yetu. Ndiposa Bwana umetujalia siku hii. Ndiposa Bwana umetuleta katika nyumba hii tupate kuabudu. Bwana, angalia watoto wako wameinamisha vichwa vyao mbele zako kwa imani, wakijua haja zao zote zimekufikia e Mungu. Kwa hivyo Bwana unaenda kutana haja ya kila mmoja. Angalia Bwana, siku ya leo ni siku maalum kwa ajili ya vijana wetu wa kiume uliowatayarisha kwa ajili ya kuabudu siku ya leo, ili wakaweza kuwa viongozi na Wakristo leo na wa kesho katika kanisa hili lako takatifu. Mungu wa mbinguni, kila kijana, kila nyumba iliyowakilishwa mahali hapa Bwana, nakabidhi kijana huyu mkononi mwako Bwana. Umpe mawazo mazuri, umpe mwelekeo mzuri, umpe akili njema, ili Mungu wajue wewe ndio Mungu pekee na hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa ila Jehova Jireh. Wewe ndio Mungu mtakatifu ambaye Bwana kuishi kwetu na kukaa kwetu ni mapenzi yako Mungu. Asante Mungu kwa sababu na mipango mizuri na maisha ya kila mmoja wetu, na hata katika nyumba zetu zote zimeunganishwa mahali hapa Bwana, una mipango mizuri, ndiposa Bwana umetuleta mahali hapa ili tukaweza kuabudu Bwana. Asante Mungu, tukuomba kukutana na haja kila nyumba ambayo imewakilishwa mahali hapa sana wakati huu, Mfalme, hata na wapendwa wale ambao wangekuja upande huu Bwana, lakini wameshindwa kwa ajili ya sababu moja au nyingine, mahali walipo Mungu tunawakabidhi mwako mkononi, ukapata kuwahudumia sawa na mapenzi yako. Walio wagonjwa vitandani, walio wagonjwa hospitalini, Bwana tawaleta mkononi mwako majira haya, ili Mungu mahali walipo Bwana, mkono wako wenye uwezo na nguvu ukawafikie Mungu, ukawaponye Bwana. Asante Mungu wetu, hata na wale Bwana ambao Bwana wale Bwana wameitwa Mungu mahali popote Bwana, twaombea faraja itoka kwako wewe Mungu. Fariji wote Mungu ambao wamewachwa na wapendwa wao mahali popote walipo, wakumbuke e Mungu, ukawapunguke machozi, ukawafute machozi e Mfalme wa mbinguni, kwa sababu yote yanayotendeka wewe unajua e Mungu. Sasa Mungu tunakushukuru kwa ajili ya mpango mzuri umetunyeshia mvua ya baraka, na Mungu tunajua hakika Bwana watoto wako umewarudisha mashambani ili Bwana wakalime chakula kwa ajili ya miili hii. Kwa hivyo Mungu nakabidhi kila mkulima, kila mmoja aliyeingia shambani, Bwana ukamkumbuke, ukakumbuke hata mimea iliyoko mashambani na mifugo Bwana ikapata majani, kwa sababu una mipango mizuri na maisha yetu sisi pamoja na mifugo yetu. Bwana tunakushukuru kwa sababu hakika unatuwazia mema. Asante Mungu hata kwa siku zote hizi Bwana ambazo Bwana unatuwazia mema, hata tukienda kukamilisha mwaka huu wa 2024 tunajua Bwana unatupangia mipango mizuri ya kuingia katika mwaka mpya 2025. Hilo hivyo Bwana tunanyenyekea kwako tukiomba utushike mkono, utuongoze. Na wakati huu Bwana wa safari nyingi zitakazofanywa na watoto wako wakija na kutoka, tunawakabidhi mwako mkononi. Safari hizo zote tunaziambia kwako, Ziongoze wewe mwenyewe ukiwa dereva, ukiwaongoza, ukiwalinda na kuwahifadhi salama salimini mkononi mwako. Asante Mungu, asante Baba, kwa sababu yote yawezekana na ni kwa mapenzi yako. Pamoja na hiyo hayo Bwana, kanisa hili la Shigharo unalijua mahitaji tuliyo nayo Bwana, twayaleta mwako mkononi majira haya, tukijua Bwana utatufanikisha, tutajua Bwana utatubariki, tutajua Bwana utatuwezesha, na yote yatakayotendeka yatendeke kwa ajili ya utukufu wako ee Mungu. Pamoja na hayo, siku ya leo Bwana, angalia wazee wa kanisa watakutana, angalia ajenda iliyo mbele, twaileta mwako mkononi Bwana. Ushauri wako tunakuhitaji, ukatushauri, ukatuelekeze, ukimsaidia mtumishi wako, ukitusaidia viongozi, ukisaidia na kila mmoja atakayechukua nafasi mahali pale. Asante Mungu kwa sababu unaenda kutenda. Pokea sifa, pokea na shukrani, na hayo yote tumeomba tukiamini umetusikia na umetenda, na ni kwa Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen.